Ya kwanza position. Sawa.
Yeah, record.
Okay, sawa. Sasa leo bana, watu wangu, nimetembea Kawangware na leo nimepatana na jamaa mmoja hapa kutoka, ananiambia ametoka Kanduyi.
Ah.
So nitamuuliza tu kwa jina anaitwa nani, alafu atuambie anatoka Kanduyi side gani. Bana, kwa majina unaitwa nani na unatoka Kanduyi labda side gani na Kawangware wanafanya nini?
So mimi naitwa Daniel.
Yes.
Na mimi naishi hapa Kawangware, nafanya tu vibarua vibarua za mjengo bwana.
Okay.
Sisi ni watu wa mjengo bwana. Yeah.
Yes, umesema unatoka Kanduyi side gani?
Mimi natoka pale Sangalo Ward, pale Siaka.
Yes. Siaka Village. Oh, wewe ni mtu ya Siaka.
Siaka Village.
Sasa unaweza ongea Kiluhya labda watu wa nyumbani wasikie bwana.
Pale tu Siaka. Mi ni mtu wa Siaka bwana. Se bananga bali umwe mundu wa Siaka wasi.
Ewe mundu wengo. Ewe papo bana.
Siba Didmus Barasa, ama Siaka, the family of William Musango.
Okay.
Yeah.
Sasa bwana Dani, tulikuwa tunazungumzia labda tu masuala ya Kanduyi, tuone venye mambo na developments na accountabilities ya uongozi ambao ulikuwepo na uongozi ambao uko saizi.
Yeah.
Kama unavyofahamu, tulikuwa na mbunge alikuwa anajiita Honorable Wafula Wamunyinyi.
Wamunyinyi. Yeah.
Sasa labda wewe unaweza tuambia ni achievements gani ambazo bwana Wamunyinyi alimake akiwa kama mbunge wa Kanduyi?
So first of all, acha tuanze na sekta ya matibabu.
Yes.
Pale hiyo time yenye mheshimiwa alikuwa, hakukuwa na ukosefu wa matibabu.
Yes. Pale kwa hizo ma dispensaries.
Ma facilities kama dispensaries nini nini, hakukuwa na anything ati oh, kuna ukosefu wa madawa nini, everything ilikuwa.
Okay. Madawa labda madaktari hawako.
Yeah, everything ilikuwa.
Okay.
Lakini
In terms of security labda nayo utatuzungumzia aje?
security since atoke manze, tumekuwa na a lot of challenges kidogo, lakini akiwa alikuwa analeta, like that time alikuwa anaongea na ma chief, ma polisi, tulikuwa na good security, lakini since atoke hadi saa hizi unaona nini, walikuwa wameanza kugrab grab hizi mashamba ziko hii Sangalo saa hii.
Okay. Yes.
Mheshimiwa ameanza kuingilia hizo mashamba saa hii, wana grab, unapata huyu ako na 200 acres.
Oh, so unasema labda hiyo time ya Mheshimiwa Munyinyi kulikuwa na hakukuwa na vitu za kugrab
Vitu kama kugrab, kufanya nini, hizo hazikuwa.
ambapo tunavyofahamu sisi juu Munyinyi alikuwa ni mtu mpiganaji sana juu alikuwa kuna mashamba mengi ambayo zilikuwa zimegrabiwa na aka make sure zimerudi kwa wakazi wa Bungoma, hizi zifaidi wananchi.
Yeah. Ali piga hesabu uone industry kama ya Nzoia.
Yes.
Nzoia ilikuwa the biggest industry in Western West, whereby ilikuwa inasaidia wakulima wote wa Western, si ndio?
Bungoma. Yes.
Lakini sasa hiyo time yenye nani mheshimiwa alikuwa, si ilikuwa iuzwe?
Yes.
Lakini si mheshimiwa alisema isiuzwe, akasema isiuzwe hata kidogo,
Alisimama kitete akasema hii kitu hii ni only industry ambayo iko hapa na ambayo inakuja kubenefit watu wa Bungoma kwa sababu kuna wazazi walikuwa wanategemea pesa kutoka hapo walipe school fees, mambo ya mahitaji hapa na pale.
nitasaidia Waluhya na Waluhya wote. Wanategemea school fees. Yeah.
Yes.
Ah, tena ukija ukiangalia hizi stories za nini zenye ulikuwa unaniambia security.
Insecurity.
Security alikuwa ameibalance pale, kugrab mashamba pia alikuwa amebalance.
Yes.
Ukikuja ukiangalia mambo yake alikuwa tu kufanya tu ma development in Bungoma County.
Labda na mambo na barabara tunaweza zungumzia aje?
Barabara alikuwa anafanya repair bwana, ulikuwa unapata barabara kama ziko ilikuwa inafanyika.
Maintenance ilikuwa inafanyika.
Sasa hiyo enda uangalie ile barabara ya kutoka nini, hata yenye sijui serikali ilikuwa. Unajua sasa hii mheshimiwa angekuwa, mbona ile barabara ya kutoka Musikoma ikiteremka mpaka Dorof.
Yes. Yes.
Hiyo barabara sasa hii mheshimiwa hata angekuwa amepigania pigania, sasa ingekuwa lami.
Yes.
Sasa hii watu wenye wako kwa kiti sasa ukienda ukiangalia barabara kuna ukitoka tu Musikoma ukiteremka hapa chini, unapata shimo kubwa pale bwana. Sitaua watu. Lakini mheshimiwa angekuwa sasa angekuwa anajaribu jaribu hata kama si kazi yake, angekuwa anajaribu kuongelea ama angekuwa hata anaipigisha tu kama maintenance kidogo juu anatumia.
Anatumia.
Yeah.
Sasa okay, swali jingine labda Dan, kuna watu walikuwa wanasema in terms of accountability kwamba mheshimiwa wakati wa mheshimiwa mwenyewe alikuwa anapata fedha kiasi ya shilingi milioni 100 na saa hizi tunapata
I remember sasa tuko na around 200,000 200 million.
250 million.
Yeah, 250 million.
Ukikombea na hiyo ni kama 100, iko na 150 juu.
CDF that time, yeah, that is 50 nini, CDF that time ilikuwa inagonga 100 plus 100 plus.
100, 100 to 120.
Hapo yeah, hapo ilikuwa inasaidia mavijana mbaya sana, ilikuwa inasaidia stories za CDF kama kujenga, kufanya nini nini, hizo zilikuwa vitu kama bursary zilikuwa zina
Jenga mashule, bursaries watu na nasikia hiyo time ya mheshimiwa Munyinyi bursaries, mtu ukiapply bursaries ulikuwa unapata, lakini saa hizi nasikia tu mtu akiapply bursaries mnaweza.
ni ngumu, ni ngumu bana. Hata my sister amekuwa pale anaenda college but hajakuwa anatumia that bursary juu ilikuwa hard sana. Lakini I remember the time nilikuwa form 4, that time nani mheshimiwa alikuwa kwa kiti.
Yes.
Nikiwa form 3 na form 4 mheshimiwa alikuwa. And that time nakumbuka vizuri sana my sister pia alikuwa form 1 na form 2. Hapa alitumia nini? Alitumia bursary ya mheshimiwa.
Okay.
Umeona? Yeah.
We did that in good terms manze. Mheshimiwa alitusaidia hapo tukasoma, lakini for now sasa ukiangalia unapata watu wengi hawaendi shule juu hawana school fees manze. Maana vijana wameacha shule juu unapata
Na mbona saizi wanafunzi wako nyumbani na nasikia pesa inakuja, pesa zinakuja mingi, mbona so hizi pesa zinaenda wapi za bursary
juu sasa hakuna bursary zinatoka bwana. Eh? Sasa hizi manze ni kama tu ni mambo tu ya Waafrika tu kukula kidogo kidogo tu chini ya maji, wanakuja wanatupigisha mdomo hapa nje.
ya Afrika?
Lakini wacha mimi niseme aje, acha niseme, si ni kamera ya kwako.
Yes.
Acha mimi niseme mbele ya mheshimiwa. Mheshimiwa Wamunyinyi, sisi acha niseme nakushukuru sana. Umenisaidia kwa bursary, umejaribu kusaidia one of the big community of Sang'alo, umewaweka mbele kimaisha pia. Umeona?
Yes.
Si watu hawajaumia ukiwa kwa kiti hiyo time. Umefanya manze mavijana wengi walipata kazi kwako, tunakushukuru sana.
Nasikia hapo Siaka kuna wakati mheshimiwa akiwa mbunge alipeleka kama vijana 10 kwa jeshi.
Yeah.
Ni ukweli?
Alipeleka hiyo nayo na kukarandi, alipeleka vijana 10 kwa jeshi without words, oh nini nini, lakini aliwapeleka wakakuwa jeshi. Sasa ni I think makarau.
Na mbona saizi hizo slots hakuna?
I think one of my friend pia.
Sijaona Makali akipeleka labda watu kwa polisi ama hata kwa kuandika kuajiri watu kwa nini, kwa TSC.
Bwana nikuuliza aje? Nikuuliza aje? Unaweza acha unajua Makali ni yule mtu mwenye anafanya kazi whereby anasema siwezi saidia huyu mtu niache kwangu. Yeye anataka asaidie kwake kwanza, aachane na hao.
Okay. Anasaidia relatives.
Relative ndio watasaidia bwana. Sasa sisi tutaumia hapa nyuma tukikuja kukupigia kura. Eh? Na haifai hivyo, saidia kila mtu bwana, si pia sisi tukuone. Lakini 2027 tunasimama na Mheshimiwa Wamunyinyi mbaya sana.
Mnasema 2027 lazima mrudishe Wamunyinyi.
2027 bwana, Mheshimiwa Wamunyinyi wewe uko kwa kiti. Eh?
So niulize swali
Hata kwanza tunatakana usimame ugavana na nini Bungoma. Lakini for now tutakupea yako ya UMP.
akuja arudishe rasilimali ambazo zimepotea.
Yeah. After there tunakuja kukupea ugavana in Bungoma County.
Swali lingine labda swali la mwisho na Bwana Dan. Saa hizi unajua kawaida kila mahali kuna hizi machanga, labda unapata kuna ma accident imefanyika kama kuna tu mazishi mahali. Nasikia Mheshimiwa Makali yeye kwenu mkiwa na matanga na labda kwenu hamjiwezi, haizi kuja matanga.
Hata haonekani bwana. Hata hakuna kutuma. Hata example kama ametuma pia anaweza mtuma na 10,000. Hiyo 10,000 itakusaidia na nini?
10,000.
Eh? Na hao watu wameachwa pale wanataka wasome, wanataka wafanye shughuli kidogo kidogo. So ukiwapea 10,000 itawasaidia.
Sasa wewe unasema
Lakini Wamunyinyi akiwa alikuwa anakuja example kama hakuwa anapakua example apate there's a problem with the family, angechukua hao watu wa families aweke kama hamjamaliza school fees angewalipia school fees.
hakuwa anapakua matanga. Yes. Okay.
Eh? Kama hamja nini yani kama kuna any issue, umeona? Ana make sure amekusaidia, amekuacha kama uko sawa na anaenda shughuli.
Nasikia labda kuna Mheshimiwa Wamunyinyi kuna ilifika mahali pesa za CDF kama hazijakuja na kuna mtu anahitaji usaidizi, mheshimiwa angechukua pesa za mfuko yake labda za kahawa ama zake za mshahara na asaidie wananchi wake.
Hakuna kupee. Hata achana kusema hivyo. Ungeenda kwa mheshimiwa leo na waambie mheshimiwa, mimi niko na hii shida, mheshimiwa angekusaidia.
Sasa mheshimiwa wa sahii nasema nasikia ati hapatikani, ukienda wapi
Hata kwake hayuko bwana.
off,
Si I think anaishi Nairobi, it is Nairobi tu.
anaishi Nairobi.
Sasa wewe unaishi Nairobi,
Na watu wa Kawangware kama nyewe wenye mnaishi Kawangware na mnatoka Kanduyi, hamjai labda mkuwa na mkutano mkapatana na mheshimiwa juu yeye ako Nairobi, nyinyi mko Nairobi?
hatujaisaidika. Hatujaisaidika bwana. Sasa we shall have a meeting in CBD every day, every Sunday.
Yes.
But hatunanga mheshimiwa mwenye anakuja kutusaidia. Though nilikuwa napiga hesabu kama unaweza fikishia mheshimiwa Wamunyinyi ripoti, unaweza mfikishia ripoti one of the Sundays akiwa amekuja Nairobi, akuja tutembelea hapa CBD na sisi tutapiga kura juu kura zote.
Yes. Mnakuanga CBD ka archive ama CBD Afya Center?
CBD tu town, ukikuja CBD pale, au hata ukikuja pale archive, ukisema uko archive utakuja pale mheshimiwa, sisi tutakuchukua archive, alafu tukupeleke kwa meeting yetu kwa Waluya pale, pia uone vile Waluya wako.
Okay. Okay. Sasa labda tukimalizia Bwana Dan, wewe unaweza ambiaje wakazi wa Kanduyi na watu ambao wanatoka Kanduyi unaishi nje ya Kanduyi, labda Nairobi, Mombasa, Eldoret, Nakuru, wewe ujumbe gani uko nao about hizi mambo ya 2027 election inakuja, unaweza waambia aje kulingana na hii kiti ya Kanduyi, utawaambia aje? Uko na maoni gani?
Maoni gani? Maoni yangu ni first of all, acha niseme watu wa Nairobi msema ati hatujachukua kura. First of all tumechukua kura na hizo kura tunapigia ushago. Umeona? So what I can say ni watu wa Bungoma, make sure mnaangalia the good leader. Na the good leader is Wamunyinyi. Umeona? Huyu msee ametusaidia. Kama wawe unaona saa hizi hausaidiki na huyu anaitwa mheshimiwa nani huyu?
Makali.
Makali. Makali hakuna kitu anawasaidia. Lakini ukiangalia Wamunyinyi, there's something alijaribu kufanya na mkaiona ndio hii. Umeona? So jaribu manze muweke Wamunyinyi mbele tusaidiane. Huyo ni mtu wa area. Mnaacha mtu wa area mnakimbilia watu wa kuenda Nairobi kwenda kuishi Nairobi. Manze make sure manze tumevotia Wamunyinyi.
Tumempea hii kiti na pia atatusaidia.
Shukrani sana Bwana Dani. Tukimalizia labda mpenzi mtazamaji, leo nitasema tu nimekutana na mmoja ambaye anatoka Kanduyi na anaishi hapa Kawangware, na ujumbe ambao amekuwa nao ni kusisitiza wale wote ambao wameshika kura na wenye hawajashika mpate kushika kura ili 2027 tuweze kuchagua kiongozi ambaye anajua ni nini watu wa Kanduyi wanahitaji na ambayo ni mtu ambaye amekuwa pia, unajua Mheshimiwa Wamunyinyi ni mtu ambaye amepitia changamoto mingi before akuwe mbunge wa Kanduyi.
Yeah.
Ni mtu alitokea chini, si kama hawa bwana Makani walibebwa na kuweka hapo. So ujumbe wangu ni kuonesha watu wote ambao si wa Kanduyi peke yake, mpaka Kenya kwa ujumla, tuweze kusimama na viongozi ambao wanajali maslahi ya mwananchi wa kawaida. Na nikimalizia tunasema pia viongozi ambao mkichaguliwa muweze kuwajibika ili waliowachagua wasikuje kuhangaika na kusema oh, I wish ningechagua huyu, I wish hatungechagua huyu. Tusikuwe hivyo. Tukichaguana tuweze kufanya kulingana na zile manifesto tulikuwa tunapeana. Na kwa hayo nasema muweze kuendelea kufuata hii channel yetu ya Mheshimiwa Honorable Wafula Wamunyinyi YouTube. Kila every Sunday tutakuwa tuna upload kila interview na mtakuwa mnafuatilia ni nini tutakuwa tuna upload next na ni nini labda ni interview gani itafuata next. Asanteni sana na muweze kusubscribe. Tutapatana next Sunday tena. Asanteni sana.